Yo guys, wanangu sana, karibu sana kwenye channel yetu hii ya Starbit Music. Jina langu naitwa Charles Technician. So leo nataka tujifunze jinsi ya kutatua tatizo la sauti katika kompyuta yako. Let's say unataka una play kitu afu sauti haitoki, unafanya kitu fulani sauti haitoki. So unawezaje ukaweza kutatua hilo tatizo la kutotoa kompyuta yako kutotoa sauti na wewe uweze kuenjoy zaidi. So step ambayo inabidi uifanye rahisi zaidi, ya kwanza inatakiwa uende kwenye this PC, una click right, una click manage. Okay, kisha click manage, subiri kidogo, then uta click utakuja hapa kwenye hizi option, uta click disk management au no, uta click disk manager, device manager. Kisha click device manager, utakuja mpaka kwenye upande wa sound, utaangalia sehemu ambayo ni sound, utakuja mpaka upande wa sound, then utakuja kwenye kwa mfano kama hapa utaangalia kwa mfano sisi nani kompyuta nyingi zinakuwa zina high definition audio device, si ndio? Na nyingine kuna display audio, lakini hii ni tunatumia nyingi tunatumia audio definition device. So ukishafika kwenye hii sound utakuta kuna high definition audio device pamoja na Intel display audio. So utaenda kwenye high definition audio device kama ndio inatumika kwa muda huo, then uta click right, utakuja sehemu pameandikwa uninstall device, uninstall device. Ukishafika hapa nakwambia warning, you are about to uninstall device from your system. So ukishafika hapa uta click uninstall. Kwa kuwa mimi tayari kompyuta yangu iko safe, iko salama, siwezi kufanya hicho kitu, lakini utakuja uta click uninstall. Ukisha click uninstall tayari ita uninstall zile hizo devices za sound. Ukishafika hapo zikishamalizika sasa utakuja upande huu uta click, then uta click restart, uta restart kompyuta yako, then itakapokuja sasa katika uhalisia wake, basi kompyuta yako itaanza kutoa sauti na tatizo hilo halitakuja kutokea, na likitokea tena basi unaweza ukafanya kitu kama hicho ambacho nimekuelekeza hapa kupitia kwenye channel yetu ya Starbit Music. So jina langu naitwa Charles, ungana nami katika session zingine zinazofuata. Lengo ni kuweza kujifunza na kuweza kupata mwanga jinsi gani tunaweza kutatua kompyuta na matumizi tofauti tofauti ya software. Karibu.